Salama, safi sana.
Ambao anasemaje? Naam, kwa sio kujua watu kufahamu leo.
Ya, mimi kwa majina naitwa Jimmy Pizarro. Ya, ni mkaaji wa kijiji cha Ode.
Naam, leo kwenye Chaka za Wapambanaji umekuwa mtu wa kwanza kabisa mimi kutaka kuzungumza na wewe leo. Nilitaka tuzungumzie changamoto ya kazi unaoifanya kwa sababu unaweka mwamvuli ishara kwamba ni wakala, lakini pia faida kazi unaoifanya inakidhi mahitaji yako ya kila leo na familia. Ningetamani tujue na kwa faida ya mtazamaji. Kwanza kabisa ilikuwaje ukachagua kufanya kazi ya uwakala?
Okay. Mie nilipendeleaka sana kufanya hii kazi kwa sababu ni kazi ambayo niliwahi kuitumika siku za nyuma huko. Na ni kazi ambayo najiajiri mie peke, sio kusema kwamba naajiriwa. Ukiangalia kuna kwa zile kazi za unakuta unaajiriwa, unakuwa unatembea mipango ya mtu mwingine, sheria za mtu mwingine. Sasa unakiangalia zile zote ni changamoto kubwa sana. Haitoshi ukija kuangalia mimi tayari na familia. Na familia kusema kwamba nitumike zile kazi za kuajiriwa, niwe nasubiria yani mshahara mwisho wa mwezi. Matatizo ni mengi sana, mahitaji ni mengi sana nyumbani. Sasa unakia jikuta kapiga hesabu hapana. Kuliko kwenda nitafute tena kule niajiriwe. Sasa niangalie gisi gani naweza tena nikajiajiri peke yangu, kwa sababu kuna muda hapo katikati niliachaga kwanza hii kazi. Ya, nilikuwa nafanya mambo mengine mengine ya kimaisha.
Okay.
Ya,
Baada ya kuacha hii kazi na kufanya mambo yako mengine ya kimaisha na ulivyorudi umeona kuna utofauti wowote?
utofauti upo sana tu. Hususan kwa upande wa kazi utofauti upo. Ya, na changamoto hazikosagi kwenye kila kazi kabisa, changamoto waga hazikosagi. Na ni nyingi sana sana tena sana. Kwa sababu hii kazi braza, ili uiweze ufanye mzuri ni lazima kwanza uwe na roho mbaya.
Roho mbaya.
Roho mbaya na msimamo. Nikisema roho mbaya ina maana kwa watu wanaotuzunguka lazima kwanza wakuchukie. Watasema kwamba ule garso anakuwa anajisikia sana hata ukifika pale sijui nini na nini. Kwa nini nimesema hivyo? Hapa mimi nauzaga vocha. Natoa hela, natuma pesa. Tuanze kwanza moja moja kwa upande wa vocha kwanza. Wewe unakuta naenda rangua vocha za 100,000 nazileta hapa. Faida inakuwa ni faida tu ya kawaida sana, ndogo tu. Sio faida ya ajabu. Tunakuwa nauza vocha kwa sababu mteja ili atumiwe pesa ni lazima aweke kwanza bando, aongee na watu ili atume pesa hivyo na hivyo. Sasa tunakuwa napenda huduma zote zikuwe pale, zikuwe napatikana. Sasa unakuta mteja anakuja, bana, ni azime vocha kwanza ya buku, anapeleka. Usipomwandika sehemu unasahau. Kwanza mimi nakuwa mtu wa kwanza kusana, ndio maana nakuwa na kadaftari hapa naandika. Sasa siku ukijisikia sasa kumdai ile buku inakuwa shida sasa. Hey, na wewe bana. Sasa hey, buku tu ndio yenye uko unakia msemea mtu vibaya. Sasa wewe unakiangalia hiyo buku ndio faida. Lakini yeye hataelewa hivyo, yeye anachukulia tu kawaida tu. Unaona? Sasa inakubidi tu uwe mpole kwa sababu hakuna gisi. Wewe unadai, itabidi tu umdai kwa utaratibu na akulipe. Upande wa pili brother, kuna wale wateja unaweza kukuta anakuya, anapiga keka mwamala pale, anatoa pap, kesho tena anakuya. Yaani utakuta kama yani ni kama iko na kuvizia.
Anakuvizia
Baada ya kama Aisha toa mara mbili hivi, ya tatu anakuja, bana, nikope kwanza 50,000 hapo, nimebanwa, unajua nini na nini. Anasema mingi sana na anakupa na tarehe, bana, siku fulani wananitumia pesa. Wewe unakuja kuangalia huyu jamaa, ashafika hapa, ashatoa pesa zaidi ya mara pili, unampatie. Akienda hapo braza na lote, inakuwa ni changamoto. Sasa akija sasa kukukopa, ukimwambia bwana, mimi siwezi nikakukopa, hii ni kazi na hii ni hela ya kazi. Sasa nikikukopa hivyo nakaa huko, yani utakuwa umenichelewesha, hata kuelewa. Atatoka hapo na hasira na kuanza kukusema vibaya. Na ndio maana nilisema kwamba hii kazi inaomba kwanza uwe na roho mbaya, ina maana uonekane mbaya kwa watu, kwa sababu ukiendekeza ile madeni brother, unaweza ukajikuta mtaji wote unaishia kwa kukopa.
Unafunga mambo.
Unafunga kabisa, unafunga. Yani inakuwa inabidi sasa, yani uwe tu na hiyo roho mbaya tu, uwe na misimamo ya kazi yako, basi ndio utaweza. Mwenye atajisikia kuya, anakuya namtolea. Mwenye atajisikia, basi Tunaachana wazima tu.
Lakini pia kuachana na changamoto ambazo umezungumzia, kuna ile hali naiona kwamba mawakala wamekuwa ni wengi sana, unakuta hapa mwamvuli, hapa mwamvuli, hapa mwamvuli. Kwa tafsiri nyepesi, watu wengi wanapenda kusema kwamba mawakala wamekuwa wengi kuliko wateja wao. Mnagawana vipi wateja wakati?
Kwanza mimi napongeza sana, nawapongeza sana hususan sisi vijana kwa gisi tuko na napata ile akili ya kujifungua akili ya kusema kwamba tujitegemee wenyewe, yaani tuwe tunatafuta ile angalau hata 200 200. Ile swala moja kwanza mimi napongeza sana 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 tena sana. Na hizi kazi unajua kila kitu kinaendaga na riski brother. Kila kitu inakuwa ni riski. Tunaweza tukajipanga hata 10 hapa na kila mtu atapata wateja kulingana na riski yake tu. Kuna zile siku hata mimi hapa hivi nakosaga, kuna zile siku napataga, hata wengine waje hapo hivi nishajitengenezea wateja wangu, aweze akamtolea pesa na mimi niko hapa. Kwa sababu hii kazi yote haihitajiki majungu kabisa. Eti sijui kwa sababu tushakuwa wengi ndio uache kazi, utakoma. Wateja wanakuwa ni wengi, ni wewe sasa kuangalia kisi gani utatengeneza uteja wako wewe na mteja wako, mahusiano gani yenye utaweka ili kazi iendelee.
Okay.
Yeah.
Kiufundi sasa, kwenye kazi yako hasa zile nyakati za kufanya miamala, kutuma, kupokea, kuna namna yote, kuna rosi mnazipitia, labda kwenye 02 unaweka 3, unaongeza 0, unapunguza 0?
Kama binadamu kabisa, hiyo inakuwa natokea sana sana tena sana sana kabisa. Na mimi ishagawahi nitokea zaidi ya yote. Yaani unaweza kukuta wewe unatoa pesa kwa mteja. Sawa? Mi changamoto ya nitaanza moja moja. Kuna hii system ambayo nilichukuaga mimi ya kuwa natoa pesa naziweka kwenye line yangu ya kawaida. Sawa? Alafu ndo nazibadilisha kwa sababu wateja walikuwa shaanza lalamika sana, sijui ada nini na nini. Sasa kuna siku niliwahi kutolea mtu ambaye yani ni mtu mzima tu, ukimwangalia hivi ni mtu mzima kabisa, huyu hawezi akafanya mambo kama haya. Kamtolea ilikuwa ni shilingi 200,000. Akafika hapa nikamhamishia. Alivyoondoka baada ya dakika 30 akarudisha ile pesa. Akairudisha tena kwenye simu yake.
Oh.
Huku nikapata SMS kwamba amerudisha pesa.
Muamala umerudi.
Ya, nikapigia mtandao, mtandao akasema bana, hiyo pesa sisi hatuna uwezo wa kuirudisha maana yule aliripotia aseme alituma pesa kimakosa na ndio maana tulimrudishia pesa yake. Kwa hiyo wewe hatuna cha kukusaidia. Cha msingi wewe pole sana, na kama kuna uwezekano ongee naye, kama atakusaidia basi, lakini sisi mtandao hatuna huo uwezo. Pigia mzee simu, simu haikuwa inapokelewa mpaka leo kabisa, akaenda mazima hivyo.
Kwa hiyo laki ulipoteza 200,000.
Ikaenda kabisa brother. Ikaenda kabisa, nikaumia, nikaumia, nikasema basi poa, haina shida, acha tena niingie kazini nipambane na kazi.
Si.
Ya, kuna zile unaweza kukuta mnahamishiana pesa, unasahau, unakosea hiyo sifuri. Kuna zile za unaweza kukuta unamhesabilia mteja pesa. Kwa mfano ilikuwa ni 160,000, wewe unazidisha hata 20,000. Yote inakuwa inatokea sana sana. Hiyo ndio siseme sasa. Inatokeaga sana. Ya, ina maana inakuwa inabidi tu kuwa makini. Unajikaza kaza hivyo kurudilia rudilia mara, na ndio maana unakutaga wakala anaweza kakupa pesa. Kabla yeye kukupatia atazihesabu. Na akikupa anakulazimisha uzihesabu kwa sababu kuepusha hizo rosi. Ya.
Na vipi kuna ile hali ya matapeli, wengine wapambanaji kwa njia hasi, unakuta anampigia mtu simu, kwenye simu kumeingia milioni 4, umeingia 300,000, laki ngapi, anaenda kwa wakala atume hiyo hela, alafu utampa hiyo simu, yeye ataitoa hiyo hela ambayo iko kwenye simu yako. Ushawahi kutana na kitu kama hicho?
Mimi sijawahi, ila kuko mteja wangu ambaye aliwahi kukutanana na hiyo changamoto na ilitokea hapa hapa kazini kwangu. Yeye alikujaga, huyo dada nimuona alikuwa ni dada, akapita hapa akarudi, iko nongongea tena, akapita akarudi. Mimi nikasema mbona dada simuelewi, afu akipita ananiangalia sana. Mwishowe akaenda kusimama pale kwenye vile vichanja, akaacha simu pale, akaja sasa kuongea na mimi. Eh bana, mimi kuna hela ambayo nimetumiwa kimakosa, sasa hiyo pesa nahitaji nimtumie huyo mtu nimrudishie nayo, na amesema kwamba ile ambayo itakayobaki ndio itakuwa ya kwangu kama msaada. Mimi nikamwambia kweli sawa. Namba akaniletea na namba alikuwa nimeandika kwenye karatasi. Simu ameacha kule hivyo sielewi kabisa. Hiyo makuta nikaituma. Nikamwambia sawa dada, nipatie sasa na mimi pesa yangu. Haya sawa, subiri sasa niende nichukue simu ile pale kwa sababu pesa alisema eti alituma ku mtandao wa Tigo. Kwa hiyo ndo akatuma sasa namba ya Voda tumwekee, sawa. Akaenda chukua simu. Kuja kuangalia SMS imetumwa na yani wamemforwardia SMS.
Forward.
Nikamwambia dada, hapa umepigwa, hakuna pesa.
Hapana kaka, hii ni pesa nini na nini, fujo tu. Tukaita watu wengine wakaja kuangalia hapa, hapana dada umepigwa, mrudishie wakala pesa. Bahati nzuri ilikuwa ni 30,000, haikuwa pesa nyingi sana. Nikaenda paka kwao, kaongea na wazazi wake, wakanielewa, wakanirudishia pesa yangu.
Okay.
Yeah.
Na baada ni kama funzo kwako. Baada ya hivyo uliwahi kukutana na kitu kingine kama hicho, lakini baada ya kupata funzo hilo ukajua namna gani ya kusave.
Ya, mi sasa hivi hata mtu akinipigia simu tu au mitandao tu hivi na hivi, mi sipokeagi kabisa. Nikisikia tu kwamba sijui viswahili ishaanza kuwa virefu virefu, vipi unaongea na watu wa huduma, nakataga, kwa sababu tunajua namba ambayo mtandao unakuwa unatumikisha ni 100 tu tu. Yaani ikiwa ni nyingine ni kukata, ni matapeli. Ya.
Na nje ya kazi hii kuna vijana wengi sana tunaenda shule, baada ya kumaliza shule tukija tunarudi tena kwenye kazi za uwakala. Watu wengi tunasoma, mimi mwenyewe nimesoma, ni kama bahati tu nikaingia kwenye mambo mengine, lakini na vijana wengi ambao tulisoma nao tukawa tumemaliza, lakini wote wakawa ni mawakala. Unadhani huku ndo kimbilio sahihi badala ya kujishughulisha na vitu vingine?
Ya, naweza nikasema kuhusiana na hiyo swala, kusoma cha kwanza, kusoma sio kusema kwamba unasoma ili ukuwe tajiri. No, cha kwanza inakuwaga kwanza upate akili kwanza, ufunguke akili, na cha pili ndio upate pesa. Tusidanganyane, kusoma cha kwanza inakuwa ni upate elimu, ufunguke akili na upate hela. Sasa hela ni baada ya hapo, kwa sababu ile elimu itakusaidia kukupa ile misingi ya gisi gani utakavyoendesha ile pesa, kwa sababu unaweza ukaipata hiyo pesa na ukakosa ile akili ya kuendesha ile pesa. Unasikia? Na kingine kenye kiko na tukosti sana huko upande wa kazi, naweza kasema mazingira ya paka mbini ni kutokana na mishahara yenye tuko napewa. Wewe unakuta unafundisha mwezi mzima unakia pewa kama ni 60,000, 80,000. Sasa ukiangalia hivyo hiyo 80,000, kwa sababu kuko mtu moya ni rafiki yangu mimi, mshahara inafikaka yani isha isha. Yani hivi naenda chukua pesa kule huku zishaisha, ina maana akitoka kule anafika na analipa madeni papa papa, pesa yote inaisha. Sasa anaanza tumika tena. Unaona? Sasa ukija kuangalia zote nani zote hali, na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine ukiangalia no, acha tu niangalie jinsi gani nitakavyojiajiri, niwe napata ile 2,000 ya kwangu, nitaingia mkazi mimi nikijisikia na nikijisikia kutoka natoka. Ya.
Na kwa kumaliza kabisa, unawashauri vipi vijana wengine ambao huenda walikuwa na matamanio pia ya kuweka miamvuli na kusimama kama mawakala, lakini kwa uofu, uoga, wakawa mpaka sasa hawajafanya hii kazi? Aidha mwingine ambaye labda anakutazama leo kupitia elimu yako ambayo utamshauri sasa, na yeye pia anataka jiajiri kama ulivyojiajiri wewe.
Ya, mi naweza nikawaomba sana kwa yule mwenye iko na vision ya kufanya hii kazi ya wakala afanye tu, tunamkaribisha sana, kwa sababu mimi nakuwa najisikia fahari sana na furaha sana kuona kijana mwenzangu anajishughulisha, anajiajiri. Ni vitu vizuri sana na hivyo vinatusaidia sana hata kuepukana na zile lawama za batu wenye wako huko, ile wa fulani mtumii fulani hivi na hivi, kwa sababu ya unajua kuomba sote tunakuwa naomba brother, mimi siwezi nikadanganya kabisa, lakini kuomba kuko tofauti kwa yule ambaye ana uhakika kupata 1,000 kwa siku na yule ambaye hana uhakika, ni vitu viwili tofauti. Ni kama mimi leo hivi naweza nikaomba, sawa, yule mtu akaniambia bana sina, nitaelewa. Sio kusema kwamba akininyima yeye nitakosa sabuni kwangu, hapana. Sasa kuna yule unaweza kukuta asipompatia huyo mtu nyumbani kwake sabuni hatoipata. Sasa huyo mtu ni lazima atakupa lawama kubwa kubwa sana sana tena sana, mpaka utashindwa kuelewa. Unasema bana, huyu mtu vipi? Ndio unaona, nikisha kuwa uko na uhakika wa kusema kwamba kwa siku utapata buku, huwezi kuwa na lawama sana na kulaumu watu wengine, na hiyo itatusaidia sana kuepukana na zile lawama. Na shauri sana vijana tujishughulishe, tusikue ile kuikalia bidi leo unaidame unashindwa kujua kesho utapata wapi. Hapana, maisha kila mtu anakuwa anajipangia peke yake, na huu ndo wakati wa sisi kwa tunajipanga.